Vitu ambavyo mwanadamu anapokuwa anavifuata akavifanyia kazi vinaamua kumpoteza ni vitatu peke yake. Cha kwanza ni nini? Ashaitan. Ni huyu sheitani. Siku zote sheitani huwa anamwamrisha mtu afanye nini? Afanye maovu, kwa sababu alichukua ahadi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipotolewa kwenye huruma ya Allah alisema la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza waja wako wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako uliowasafisha wewe mwenyewe Mungu. Lakini hawa hawa vimbembembembe hawa mimi nitaambatana nao, sitowaacha, kuliani, kushoto, mbele, nyuma, nitakuwa nao mpaka nahakikisha naingia nao ndani ya moto. Tuelewana vizuri hapo lakini eh? Na mbaya zaidi, sheitan anatembea kwenye mishipa inayopita damu. Huyu sheitan Allah amempa uwezo, Sheikh, ana uwezo wa kutembea kwenye mishipa yako ya damu. Sasa kama ana uwezo huo, kuna asilimia kubwa ya kuweza kukupoteza sheitani. Lakini kitu cha pili ambacho humpoteza mwanadamu ni mwanadamu mwenzake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas, ambaye anayetia wasiwasi katika vifua vya watu wanatokamana na majini na watu. Yawezekana maskini ya Mungu waswali sana, rafiki yako tu akakuuliza, Sheikh, tangu uswali umepata nini? Na ukiangalia swali lenyewe limekaa kimtego mtego, sio? Tangu uswali wewe umepata nini, Sheikh? Ndio kwanza masikini, ndio kwanza fukara. Si afadhali ukaenda kwenye mishemishe zako ukabangaiza bangaiza, wakati huo dakika 10 waswali kule, uko kwa muhindi wapiga kazi kule, ukitoka umepewa 500 enda kula na wanao. Mambo gani bwana haya? Twenzetu bwana, achana na ibada ibada. Nani huyo? Ni mwanadamu, Sheikh. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia uchague rafiki. Akatoa mfano mzuri sana, mfano wa rafiki muovu na rafiki aliyekuwa mwema. Ni sawasawa na muuza mafuta mazuri na yule ambaye mwenye kuyayusha vyuma. Rafiki mzuri ni mfano wa muuza mafuta mazuri. Unapokuwa naye muuza mafuta mazuri, kama hautonunua kwake mafuta mazuri, basi utaondoka kwake unanukia mafuta mazuri. Si tunawajua wauza mafuta mazuri eh? Rafiki vipi bwana? Kuna mali nimeitengeneza, sijui unaionaje, angalia quality yake kidogo. Hebu hutonunua, lakini ukitoka pale wanukia nini? Mafuta mazuri. Huu ndio rafiki mwema. Kama hautochukua tabia zake kama alivyo, kuna mawili matatu mazuri utachukua kutoka kwake. Lakini rafiki muovu ni sawasawa na yule mwenye kuyayusha vyuma. Ima utaondoka na harufu chafu na mbaya ya moshi, ama utaondoka nguo zako zimechomeka chomeka kwa cheche za vyuma. Ni kweli si kweli? Maana yake rafiki muovu huwa ana uwezo mkubwa wa kumpoteza kijana aliyekuwa mwema. Ndio watu wenye hikima wanasema, idha jaraita fi khuluqin dania fa anta wa man tujarihi sawa. Unapofanya urafiki na mtu mwenye tabia chafu na mbovu, wewe na yule jamaa nyote ni sawasawa. Hivyo ataka kuniambia jamaa, mvuta bangi na mlaji unga anaweza kuwa rafiki wa mswalina? Mtu akisikia tu adhana Allahu akbar, Allahu akbar, huyo msikitini, anaweza kuwa rafiki na mvuta unga kweli? Mvuta bangi kweli? Mnywaji pombe kweli? Hiyo ni ngumu, haiwezekani. Sasa unapokuwa unafanya urafiki na mtu ambaye mwenye tabia mbovu, wewe na yeye mko sawa, hamna tofauti. Ndio mtu mwingine akasema mwenye hikma, kulli man tusahib, hebu niambie unafanya urafiki na nani? Aqulu laka man anta, nitakwambia wewe ni nani. Unaona eh? Usipate shida Ukitaka kumjua Ustadhi Isa tabia zake, muangalie rafiki yake ni nani. Ukishamuona rafiki yake, tabia alizokuwa nazo rafiki yake, basi tabia zile atakuwa nazo Ustadhi Isa. Halo, mwanielewa Kiswahili hapa eh? Kwa kitu cha pili ambacho humpoteza mwanadamu ni nani? Ni mwanadamu mwenzake ambaye humshawishi. Na ukija ukiangalia mtu ambaye alikuwa havuti bangi, hali unga, kwa nini umekula unga? Kwa nini unavuta bangi? Atakwambia urafiki uliniponza. Rafiki yangu bwana alikuwa anakula unga sana, rafiki yangu alikuwa anavuta bangi sana. Sasa alikuwa akiniambia, shekhe, jaribu, wallahi ukivuta utajiona uko London. Mimi nakumbuka kijana mmoja mashaallah, alikuwa na tabia njema shekhe, tabia zake nzuri shekhe, lakini tatizo alikuja akateleza marafiki shekhe, akafanya urafiki na vijana wanavuta bangi, mnahitaji huku ndom eh? Siku hiyo watu wamekaa wanapiga story story story, yuko na marafiki zake pale, story story, jamaa na misokoto yao ya bangi wanapiga tu. Jamaa wakaanza kumshawishi, vipi bosi? Ah, safi tu, karibu bwana. Ah, asanteni bwana, mimi situmii hiyo bwana. Amwambia ukitumia hii hautojaribu kuacha, maana hapa ukivuta utajikuta uko kwa Obama wakati huo. Jamaa akashawishiwa, akashawishiwa, akachukua shekhe. Ambia hiyo ndo kwanza unaanza, kawaida huwa iko hivyo, taratibu, hebu piga ya pili na ya tatu. Jamaa akavuta ya pili, akavuta ya tatu. Ile ya tatu alipovuta taratibu, jamaa aenda, kuna kochi hapo, taratibu bu, jamaa wakamwacha pale pale, hao wakenda zao. Jamaa akiamka usiku saa 6 yuko peke yake. Wallahi yule kijana ndo ilikuwa mwanzo wa kuharibika na kuvuta bangi. Kwa hiyo mtu wa pili ni mwanadamu mwenzako. Cha tatu ni nini? Ni nafsi yako wewe mwenyewe. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ya mwanadamu kazi yake huamrisha uovu na ubaya. Leo anapopita binti ambaye kavaa vibaya mbele yako, cha kwanza kinachogonga katika mwili wako ni nini? Ni nafsi yako shekhe. Unaanza kupiga taswira, yani unavuta ile picha, unaanza kumsifu yani yule mtoto wa kike we mwenyewe kupitia kwenye akili yako. Baada ya kuwa ushamtamani kwenye nafsi yako, inapeleka kwenye akili, lau niko naye yule. Alafu viungo vinajipi, mzee kule anagonga gonga kidogo. Inna nafsa la amaratun bisu. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani sheitani amefungwa, sio? Lakini kuna vitu viwili bado vipo. Na maanisha nini na nini? Nafsi yako mwenyewe na yule mwanadamu. Hawa ndio ambao ni wabaya, wana uwezo wakakushawishi ule ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima uangalie yule unayefanya naye urafiki ni nani.